Nizungumze nanyi. Ni mengi ya kuzungumzwa, lakini naomba tuzungumzie yanayotuhusu katika siku ya leo, siku ya Eid al-Adha. Ndugu zangu, Eid al-Adha maana yake ni sikukuu ya kuchinja. Al-Adha ni neno ambalo limetokana na neno ad-duha. Ad-duha ni huu wakati ambao tuko nao na ili jua ambalo mnaona linatupiga sasa hivi. Kwa hiyo ni sunna kwanza ufahamu sisi kupigwa na jua katika siku ya Eid al-Adha, kwa sababu Eid al-Adha haitokuwa na maana endapo tutaiswali na hali ya kuwa wakati wa duha hatuna. Wa hadha waqtu duha, na huu ni wakati wa duha. Wannasu yasbiruna, na watu wanasubiri fi matahatihim, katika starehe zao, ala shams, juu ya jua. Fakaifa la yasbiruna fi hadha al-yawm as-sa'id, vipi watu wasiweze kuwa na subira katika siku ya leo ambayo ni siku ya furaha? Ndugu zangu katika imani, hii siku ya Eid, siku ambayo watu wanakusanyika na wanachinja ndani yake. Fahadhihi sunna, hii ni sunna allati sannaha Allah subhanahu wa ta'ala min nabiyillah Ibrahim. Ni sunna ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameianzisha kwanza katika mmoja katika mitume wake ambaye ni Ibrahim al-Khalil alayhi salam. Na hiyo ni tarikh ambayo imetaja ndani ya Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kuithibitisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kukupa mtihani, anakupa mtihani bi ahabbi shay ilayhi, kwa kitu ambacho wewe unakipenda. Ibtala Allah Ibrahima, Allah amempa mtihani Ibrahim bi an raa fil manami annahu yadhbah wahida ibni wa farida kabidi, akiwa anamchinja mwanaye wa pekee, akiwa anamchinja kipande cha maini yake ambaye ni Ismail alayhi salam wa ala abi. Ismail ameonekana ndani ya ndoto ya baba yake kwamba baba yake anamchinja, na akamueleza mwanaye, akamwambia inni ara fil manami anni adhbahuk, hakika mimi nimeona katika ndoto kwamba ninakuchinja. Madha tara, sasa waonaje wewe? Ismail ni mtoto ambaye amelelewa katika malezi ambayo ni ya dini. Ismail hakuwa na uzito kwa kumjibu baba yake, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. E baba yangu, tekeleza ambalo umeamrishwa. Satajiduni, utanikuta mimi insha Allah, kwa uwezo wake Allah akipenda na akitaka, min as-sabirin, miongoni mwa watu wenye subira. Ni mwanaye ambaye alikuwa anampenda, kama ambavyo sisi Waislamu tunapenda mifugo yetu. Sitaki nizungumzie watoto wetu, tunazungumzia mifugo kwa sababu sisi hatuchinji watoto tena, na utoletewa ndoto ya kumchinja mwanao, na ikija ifikirie vizuri, yawezekana ni shetani huyu anataka kukupoteza.